Nyinyi muamue wenyewe kati ya Injinia Wekulo na Mheshimiwa Waiswa, nyinyi wenyewe mtaamua. Kati ya ambulance na Mheshimiwa Neto, nyinyi wenyewe mtaamua, si ndio? Wangapi wanasema Mheshimiwa Neto? Wangapi wanasema Mheshimiwa Ambulance? Wangapi wanasema Mheshimiwa Wekulo? Wangapi wanasema Mheshimiwa Waiswa? Bas, kama ningekuwa IEBC ningetangaza matokeo leo, lakini mimi si IEBC. Bas, nataka tumalize mkutano. Nataka tumalize mkutano, tunyamaze tafadhali. Kama umesimama mahali popote hapa na tuko na mtoto wa shule, tafadhali ambia huyo mtoto arudi shuleni, masaa ya shule imefika. Mtoto asikue hapa tafadhali. Bas, sasa nataka niongee kwa dakika 3-4, alafu nikaribishe omukwe wenyu Mheshimiwa Boni Khalwale atumalizie mkutano. Mimi ndio Senator Cleophas Malala, na mimi leo nimekuja hapa Chikata kwa sababu ya mwaliko ya viongozi wenyu, na mimi nashukuru sana kwa ile mwaliko ambayo mmetupatia. Vile mmeona tumekuja hapa kama Team Kenya Kwanza, na sisi kama Team Kenya Kwanza mnajua vizuri tuko na viongozi wa nguvu. Mheshimiwa Boni Khalwale alikuwa anataka kukua gavana kwa chama cha UDA, na mimi nilikuwa nataka kukua gavana kwa chama cha ANC, lakini tulikaa chini tukaangalia, tukasema mimi na Mheshimiwa Khalwale sisi wote tukiendea kiti cha ugavana sisi wote tutapoteza. Tukakaa chini tukaelewana kwamba Mheshimiwa Boni Khalwale apeperushe bendera ya useneta na mimi nipeperushe bendera ya ugavana. Tunatosha ama hatutoshi? Na mimi nilipewa nafasi ya kupeperusha hiyo bendera kwa sababu ya uzoefu wangu wa kazi, kwa sababu uongozi wangu ulianzia chini. Mimi naelewa shida za mtu wa chini ukienda juu. Mimi nilianza na kuchaguliwa kama MCA kwa miaka 5. Nikatoka kukuwa MCA wa Mayakalo, nikachaguliwa kama deputy speaker kwa assembly miaka 5. Nikaenda kwenye Senate, mkanichagua kwa miaka 5. Kule kwenye Senate kule nimechaguliwa kama deputy minority leader, yani Orengo ndio mkubwa, alafu mimi nafata Orengo kule kwenye Senate tena kwa miaka 5. Niko na uzoefu wa kazi, ninaelewa masuala ya ugatuzi, ninaelewa shida za mtu wa chini, kwa sababu mimi ni kiongozi ambaye nilianza uongozi wangu pale chini. Mimi kwa mfano najua wazazi wengi ambao mko hapa mnadanganywa na serikali ati kwamba masomo ya sekondari ni bure, ati mupeleke watoto shuleni sekondari, ati masomo ni bure. Lakini mkifikisha watoto kule, serikali tena na headmaster wanaregesha watoto nyumbani waende walete pesa ya lunch. Mimi ninasema mkinichagua kama gavana wenyu, serikali yangu ya Kakamega County Government inaenda kulipia all day scholars pesa ya lunch. Hakuna mzazi hata mmoja anaenda kulipa pesa ya lunch. Jambo la pili, mimi najua mnahangaika masuala ya basari, ati labda wewe kama hukupigia MCA kura haupati fomu ya basari, ati wewe kama hukupigia mbunge kura haupati fomu ya basari. Mimi ninaomba munipatie nafasi niwe gavana wenyu, nitoe masuala ya basari kutoka kwa mikono ya wanasiasa. Mimi nataka wewe mzazi ukitaka fomu ya basari unaenda kwa headmaster ama kwa principal, huko ndio mtapata fomu za basari, na sio kupigia wanasiasa magoti kwa manyumba zao ndio watoto wenyu wasome. Jambo la tatu, nimepitia hii barabara ya Bukakunga nikikuja huku, nimeona watoto wetu wadogo wa nursery school wanatembea karibu kilomita 2 ama 3 kwenda kutafuta nursery school, masomo ya nursery.
Mimi nataka munipatie nafasi niwe gavana wenyu. Nimesema nikiwa gavana wenyu sitaruhusu mtoto yoyote kuvuka mtoni kwenda kutafuta nursery school ng'ambo. Mambo ya watoto wetu kutembea kilomita 2 ama 3, mimi nataka kukomesha. Mimi najua tuko na primary schools zingine ambazo ziko mbali. Mimi kwa serikali yangu haitakuwa lazima mimi nitengeneze nursery school kwa primary school. Mimi nitashirikiana na makanisa ambazo ziko karibu na kwenyu, tujenge nursery school kwa hizo makanisa, watoto wetu wasikuwa wakitembea wakienda mbali. Jambo la pili, mimi nataka kuinua maisha ya wamama. Wamama wetu heshima yao imerudi chini kwa sababu wametumika kama wafanyakazi katika maboma zao. Mama akiamuka asubuhi, mama anaenda kwa mtoni kuchota maji, anaenda mara 5 kuchota maji kwa mtoni, anateremka mlima, anapanda mlima, anateremuka, anapanda mlima, mara 5 kwa siku. Hata ikifika jioni, ukiita mama ushike yeye kidogo, mama amechoka, hata hana nguvu yoyote. Wamama oye! Mimi nawaomba na siwalazimishi, nawaomba kwa unyenyekevu, munipatie nafasi niwe gavana wenyu, nihakikishe nimeleta maji ya mfereji katika maboma zenyu, wamama wasikuwe wakienda kwa mtoni kila wakati kuchota maji. Watoto wetu wasichana, watoto wetu wa class 8, form 1 mpaka form 4, watoto wasichana wanatoka shuleni, badala wakae kwa nyumba wafanye homework, wanatumwa kwa mtoni kuchota maji. Na kule kwa mtoni ndio watoto wetu wasichana wanapata mimba za mapema. Naona huko kwa mtoni huko chini unapata mtu ya bodaboda ati anaosha pikipiki. Wewe mtu ya bodaboda, peleka pikipiki kwa car wash bana. Wacha kukaa hapo kwa mtoni ukingoja wasichana, si ndio? Mimi nataka tutatue masuala za mimba za mapema. Tuhakikishe tumeleta maji ya mfereji katika maboma zenyu. Wale wapinzani wangu wanasema ati wataleta maji, lakini maji yao ambayo wataleta maji na mita. Ati nyinyi mkuwe mnatumia maji ya mfereji mkilipa mwisho wa mwezi. Nyinyi mko na maji ya kulipa kweli? Mko na pesa kweli? Mimi hivi ni ndio nitafanya, niwaletee maji bila ya malipo yoyote. Hii mtoni yenyu ambayo iko hapa chini, hiyo mtoni mimi serikali yangu itachimba tank kubwa hapo chini, alafu hiyo maji yenyu ya mtoni tujaze kwa hiyo tank, tununue pump ya sola, ipump hiyo maji ikuje huku juu kwa mlima, alafu tuwapatie kwa mifereji free of charge bila kuwalipisha shilingi hata moja. Ati maji mnalipia maji. Ama mimi naongea vibaya? Mimi nimekuja hapa, nimeona vijana wetu wengi wa hapa Navakholo wamepotelea kwa pombe. Mimi nataka vijana munichague niwatoe katika hili dimbwi la pombe. Najua mmepotelea kwa pombe kwa sababu hamuna kazi ya kufanya. Vijana wengi wanakuja wanakaa kwa sokoni hapa siku nzima, hawana kazi ya kufanya. Mimi naambiwa ati kwa County Government of Kakamega, ati ukitaka kuandika askari wa county government ama ukitaka kuandika wale watu wa kukata risiti kwa sokoni, ati wanaitisha makaratasi ya secondary school na ukuwe na C+. Mimi nasema mkinichagua kama gavana, kama wewe ulipata C+, enda university, enda soma. Kazi za askari wa county government, kazi za revenue collectors, mimi nitapatia. Bora uko na mikono mbili na miguu mbili, mimi nakupatia kazi, siangalii masomo yako. Kwa sababu wewe ukitaka kukua askari unahitaji C+ ya kufanya nini? Si kukua askari ni kubeba rungu tu. Sasa wewe huwezi beba rungu bwana. Kuna watu ambao hawakumaliza shule, sio kwa kupenda kwao, ni kwa sababu wazazi wao hawakuwa na pesa. Mimi naenda kutafuta nafasi kwa serikali yangu, whether uko na masomo ama huna masomo, bora wewe ni mtu ambaye uko na good conduct, mimi nakupatia kazi, unafanya kazi, siangalii masomo yako.
Mimi nimeona barabara hizi kubwa kubwa wanapatia matajiri peke yao kujenga. Ati kama hauna greda haupewi kazi, kama hauna trakta haupewi kazi. Mimi nimesema vijana, mkinichagua mimi nitapatia hizi barabara kubwa kubwa, nitapatia hao matajiri kwa sababu wako na pesa, lakini barabara ndogo ndogo, hizi barabara za kuingia kwa maboma za watu, mimi sitapatia matajiri, nitapatia vikundi za wamama na vijana walime na jembe, wapate pesa pia katika mifuko zao. Na mwisho nimesema wazee ambao wako na miaka 60 kuenda juu, ama mama yoyote ambaye ako na miaka 60 kuenda juu, serikali yangu itawachukulia NHIF card. Hakuna mzee hata moja atalipa shilingi hata moja kuenda kwa hospitali ya County Government of Kakamega. Ni lazima tusaidie wazee wetu. Ama mimi naongea vibaya? Mimi naona watu wengi hapa ambao wamesimama hapa Chikata leo ni mwili tu imesimama hapa, lakini akili na mawazo iko mbali. Hata saa hii wengi wenyu wanajiuliza, sasa huyu governor atamaliza kuongea saa ngapi atupatie kitu twende nyumbani? Mimi nawaona, mimi najua hapa Chikata leo tuko na wamama. Leo ni siku ya chama na hawajapata pesa ya kulipa chama leo. Mimi najua hapa Chikata tuko na watu wa pikipiki. Leo ni siku ya kulipa loan na hawajapata pesa ya kulipa loan. Mimi naona hapa wazee wanaume wamekuja hapa, mabibi wamewaandikia message wakawaambia usirudi nyumbani bila chumvi, bila korokoro, bila nyama, na mzee hajapata pesa mpaka saa hii. Ukweli ama uongo? Mimi najua mmekopa kila mahali. Hawa vijana wamekopa mpaka kwa Fuliza, kwa M-Pesa. Hata nikisema nitumie huyu pesa kwa M-Pesa, ananiambia usiweke kwa hii namba, weka kwa hii namba ingine. Mimi naelewa shida zenyu bwana. Mchague kiongozi ambaye anaelewa shida zenyu. Mimi naomba kwa serikali yangu nitaweka milioni 300 pesa ya serikali, wa mama na vijana, mkuwe mkikopa hiyo pesa muinue maisha zenyu. Mimi naona hii sokoni hapa, hii haikai kama sokoni bana. Hapa mnahitaji sokoni ambayo iko na taa, mulika mwizi, ile ambayo mnauza mpaka saa 3, saa 4, si ndio? Mambo ya watu kuenda kwa nyumba mapema inafaa tukomeshe hiyo maneno. Inafaa mnakaa hapa, mnauza, mnafanya biashara mpaka saa 3 usiku. Mimi nitajenga sokoni kama hizi, sokoni ndogo ndogo, hata nikiwawekea hapa shed sitawasaidia. Sasa nyinyi mmesikia mimi nikitukana mtu kweli? Si mimi nauza tu sera yangu? Si mimi naomba tu kura yangu? Sasa hii kura ya governor simunisaidie tafadhali bwana. Simunipatie bwana. Simunipatie. Mtanipatia? Wangapi wanasema Cleo Malala for governor? Ama mnanienjoy? Ama mnanidanganya? Ama mtanikula mniache? Iko ndani ya roho. Ndani ndani. Nyinyi ni watu wazuri, hata kama niko na kitu nitaongeza kitu leo juu kidogo. Chikata wewe. Lakini Mheshimiwa Oparanya anataka kuharibu mambo yetu. Yeye amemaliza miaka yake 10 anaenda. Ati tena anatulazimishia ati kiongozi ati kutoka kule kwao kule Butere tena akuwe gavana. Ametuletea mtoto wa dada ya mama yake akuwe gavana. Nyinyi mtakubali hiyo? Ameleta mtu anaitwa Fernandes Barasa, na huyo ni mtoto wa dada ya mama ya Oparanya, mtoto wa ukoo yake. Ati sisi tutawaliwe na familia ya Oparanya miaka 10, tena alete mtoto wao tena tutawale miaka 10. Kwani nyinyi watu wa Navakholo hamjatuzaa? Mumezaa mjazaa? Mimi kwetu ni hapa Shikomari, Rulanga Shikomariano. Unakata tu hapa Navakholo umefika Shikomari. Sasa si uongozi sasa ikuje hapa Navakholo?
Watu wa Navakholo mmekubali mkuwe na gavana. Nataka nikisema Cleo mnasema gavana. Nikisema gavana mnasema Cleo. Cleo! Gavana! Na mwisho nilitishwa, nilidanganywa, nikaambiwa ati watu wa hapa Chikata, ati nyinyi wote nyinyi ni watu wa Raila Odinga. Eh? Walikuwa wanadanganya sisi. Nataka nione watu wa Raila. Kama wewe ni mtu wa Raila, inua mkono juu. Mtu wa Raila, Raila, Raila. Hakuna hata mmoja. Hebu nione watu wa William Ruto, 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 Ruto. Mtasimama na William Ruto. Nataka nikisema Ruto mnasema Prezo. Nikisema Prezo mnasema Ruto. Ruto! Prezo! Ruto! Mnataka kusikia huyu mkwe wenyu? Na huyo mkwe anaitwa Boni Khalwale, anatafuta kiti cha useneta. Mtampatia? Mtapatia Boni seneta? Lakini Mheshimiwa Boni, kabla upande hapa juu, wewe leo mpaka upigwe fine. Hauwezi kuja Ibukwe na hujavaa koti. Sasa wewe mpaka ulipe fine, si ndio? Wapi makofi ya Seneta Boni Khalwale?